Na kuliridhia hiyo ibada. Kwa inshallah, sasa tumekuja kuwakumbusha tena, tumekuja walioji wakaya watupeperushie, na kule siku moja tu kupeperushwa ni shilingi 500. Kwa hiyo haya yote inataka ushirikiano. Kwa hiyo yule ambaye atashindwa na kidunia, basi angalau achukue kadi moja, kadi moja ni shilingi 200. Chukua kadi moja mbili, kadiri ya uwezo wako, ili kufanikisha jambo letu hili, tuseme inshallah. Na darasa tusikimbie, darasa muhimu sana Ustadhi Juma kule markazi waiwaja kila siku ya Alhamisi baada ya magharibi mpaka isha. Bila tauhidi jamani, hakuna Uislamu. Hata tukiswali, tukifunga, tukienda Maka na Madina usiku na mchana, kama hakuna tauhidi hatuendi popote. Kwa hiyo ni darasa muhimu sana ili tusikikwepe. Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, ama katika maudhui ambayo tulikuwa tukizungumzia katika Jumanne iliyotangulia ni ahamiyatu istishfai bil Qur'ani wa Sunna, umuhimu wa umma wa Kiislamu kujitibu kupitia Qur'ani na Sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya kwamba mtu au Muislamu amefanyiwa vipimo vya kimaabara na akaonekana kwamba hana tatizo, lakini daima anashtakia matatizo kwenye mwili wake, anashtakia magonjwa kwenye afya yake au kiwiliwili chake, inatakiwa Muislamu huyu atakapokuwa masala haya yameshindikana pale kwenye hospitali, ima iwe ni kubwa kiasi gani ama iwe ni hospitali ya kimataifa kiasi gani, ikishindikana hali pale, Muislamu anatakiwa kugeukia kwenye tiba ya Qur'ani na Sunna. Kwa nini? Kwa sababu lihifdhi al-aqida, kusudio ni kwamba huyu Muislamu aweze kuilinda imani yake, aweze kulinda Uislamu wake, kwa sababu huu Uislamu ni kama jengo au tuseme ni jengo. Itakapokuwa aqida ama imani ya la ilaha illallah imesalimika, Uislamu unakuwa vizuri, na imani hii itakapovunjwa kwa majambo, basi Uislamu nao umeisha, inabakia gofu. Tunasema idha ahsana ahadukum islamahu, pindi atakapotengeneza vizuri mmoja wenu Uislamu wake, fakullu hasanatin ya'maluha, kila jema moja analolifanya, tuktabu lahu bi'ashri amthaliha, anaandikiwa kwa mfano wa mema 10. Lakini sharti la kwanza ni kwamba Uislamu ukae vizuri. Tunaposema Uislamu ukae vizuri, inaashiriwa kwamba Muislamu huyu akae mbali na masaili ya talasimu. Nikisema talasimu, nasijua ni yale makaratasi mtu anayoandikiwa na kuandika kwenye biashara yake, ima ni hoteli ama ni duka ama kubandika nyumbani kwake, yadai, akidai kwamba karatasi hiyo Kwa ajili ya kuzuia matatizo na madhara, wa jalbi manfai, na akadai kwamba karatasi hiyo itamletea manufaa, ima atauza sana, ima senti zake hazitoi tena na wale chuma ulete, ama nyumbani kwake hakutokuwa na tatizo la watu kwa sababu karatasi hiyo. Kwa hiyo Muislamu aichunge imani yake na vitu kama hivyo. Sasa akasema Alquranu shifaun lima fi sudur. Kwanza Muislamu afahamu kwamba Qur'ani ni tiba na dawa kwa magonjwa ya moyo, kwa magonjwa ya moyo au magonjwa ya kifua, min amradi shubuhat wal wasawisi, kutokamana na magonjwa ya uzushi na wasiwasi. Yaani Muislamu anaposoma Qur'ani ama akasomewa, anaondokewa na wasiwasi kwenye moyo wake, anaondokewa na msongo wa mawazo, kwa sababu Qur'ani hii Mwenyezi Mungu anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni enyi watu kwamba kule kumtaja Allah kwenye Qur'ani na adhkari mbalimbali kunatuliza nyoyo. Kama mtu ana mashaki, moyo wake unatulizana, na yule ambaye kwamba moyo wake hautotulizwa ama stress zake hazitaondoka kwa kuisoma Qur'ani, huyu ana mashaki, ana matatizo ya imani. Lakini Waislamu wa sawasawa wanapoisoma Qur'ani ama wakaisikiza Qur'ani ama wakasoma Qur'an, wanapata amani ya nyoyo zao. Nukta ya kwanza. Wa shifaun lil abdan, kisha Qur'ani ni tiba kwa miili ya magonjwa, ni tiba min al-asqami, ni tiba ya miili ambayo kwamba imegonjeka. Famata istahdara al-abdu hadha al-maqsad, pale Muislamu atakapohudhurisha kwenye kifua chake kusudio hili kwamba Qur'ani ni dawa, fa innahu yahsula lahu shifa, hapo sasa itatimia afya na ponyo kwake yeye. Muislamu atakaposoma Qur'ani na akahudhurisha kwenye moyo wake kwamba Qur'ani hii ninayosoma ni kwa ajili ya tiba ya magonjwa yangu, ama Qur'ani hii ninayosoma ni kwa ajili ya vituko vya wangu kwenye nyumba yangu, au Qur'ani hii ninayosoma ni kwa sababu biashara yangu imeharibika, nauza lakini sioni faida, yahsula lahu shifa, akumbuke kwamba Muislamu huyu atapata natija na ponyo la Qur'ani biidhnillahi ta'ala, na yote hiyo ni kwa idhni ya Allah tabaraka wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema in ya'lamillahu fikum khairan yutikum khairan, Mwenyezi Mungu akishaona akishagundua ya kwamba kwenye nyoyo zenu ipo khairi, mumekubali kwamba Qur'ani ndio tatuzi ya matatizo yenu, Allah atakupeni khairi, bimaana ataondoa matatizo kwa kusoma kwa Qur'ani. Basi na mwaga mchanga wa baharini ya kwamba mtu Qur'ani haijamtosheleza mpaka hapo mchanga wa baharini amwagie nyumba yake, izungushe nyumba yake huko nje yote izungushe, eti hiyo mchanga wa baharini ndiyo anategemea wanga wasifike. Anasahau kwamba Mtume anamwambia nyumba inayosoma Suratul Baqara yanfiru minhu shaytan, mashaitani wanatoroka ndani ya nyumba hiyo. Sasa ikiwa mashaitani wanakwenda mbio kwenye hii nyumba kwa sababu ya Suratul Baqara, leo Muislamu anaacha Qur'ani hii anategemea mchanga wa baharini. Huu bwana ni kiboko huu, kwamba sasa kishakuwa na kibakuli chake pale chumbani, amejaza mchanga wa baharini, akaweka na shilingi 7 zake nyeupe na akamwaga na mbegu saba ndani ya bakuli hilo ama chungu hicho. Hapo ndo anaamini Muislamu huyo zama hizi kwamba amepata kinga kweli. Hapo ndo anajiona hapa sasa nimepata ulinzi kharijan min milla, lakini ulinzi huu akumbuke ni nje ya mila ya Uislamu, si katika mafundisho nani ya Mtume alayhi salatu wasallam, ya kwamba sasa ukanunue chungu marikiti, ukatafute na mchanga baharini, utafute na shilingi 7 nyeupe, ulete na mbegu saba, njoo lete tutengenezee kitu. Fahamu ya kwamba kitu hicho kinakutoa kwenye Uislamu wako, bali anatakiwa Muislamu achukulie ile Qur'ani aliyopewa na Mtume wake Muhammad, ya kwamba Suratul Baqara hifdhan wa hirfan min ash-shaytan, ya kwamba Suratul Baqara kwenye nyumba ni ulinzi na kinga juu ya nini? Ya mashaitani. Tukiangalia ndani ya Suratul Baqara tunapata Ayatul Kursi, aya ambayo shaitani wa kijini anamsimulia Abu Huraira, anamwambia utakaposoma hii, idha awaita ila firashika, utakapoenda kwenye malazi yako Abu Huraira, faqra Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum hatta takhtima al-aya. Utakapoenda kwenye kulala Abu Huraira, soma Ayatul Kursi mpaka uikamilishe, mpaka uifikie mwisho wake hiyo aya. Utakapofanya hivi, la yazala Allahu hafidhan, hatoacha Mwenyezi Mungu kukuhifadhi na kukulinda kupitia aya hii, hatta tusbiha, mpaka ifike saa ngapi? Asubuhi, ukisoma usiku. Maneno haya Mtume anasimuliwa na Abu Huraira ya kwamba yule bwana wa siku amenifundisha jambo hili. Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhubun, huyu jamaa aliyokufundisha hii amekufundisha jambo la ukweli, lakini daima yeye ni muongo. Kisha Mtume akamuuliza, atadri ya Aba Huraira, je, unajua ya Abu Huraira ni nani uliyekuwa ukizungumzisha na kuongea naye mundu thalath, siku zote tatu hizo? Abu Huraira akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Yule bwana mie nazungumza naye siku zote kisijui ni nani. Mtume akamwambia dhaka shaitan, huyo ulikuwa unaongea naye ni shaitani. Kwanza tunapata kwamba mashaitani wa kijini wanaweza kujigeuza maumbile ya binadamu yeyote isipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Hawezi shaitani kujigeuza sura za nani? Za Mtume alayhi salatu wasalam, lakini shaitani anaweza kujigeuza sura za mtu yeyote kati yetu. Kwa hiyo Abu Huraira amejiwa na shaitani siku tatu mfululizo, kisa kirefu siwezi kuzungumza chote. Shaitani huyu alipoona Abu Huraira amenishika na anasema atanipeleka kwa Mtume, akamwambia atakufundisha maneno yamfauka Allahu biha, Mwenyezi Mungu atakunufaisha kwa maneno hayo. Kamfundisha Ayatul Kursi ya kwamba unapoenda kwenye kulala soma aya hii mpaka uikamilishe. Ukishaikamilisha aya hii, wallahi hautoacha kulindwa na Allah tabaraka wa taala mpaka kufika asubuhi. Abu Huraira akamwachia. Inafika asubuhi, anamweleza Mtume habari yake. Mtume anamwambia, je, unafahamu unaongea naye siku zote hizo? Anasema hapana, sijui. Anaambiwa ulikuwa unaongea na sheitani. Kwa hiyo Ayatul Kursi iko ndani ya Suratul Baqara. Kisha tuko na aya za mwisho, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, mpaka mwisho aya hizi. Aya hizi atakapozisoma Muislamu ndani ya nyumba yake thalathata ayami mutawalia, siku tatu mfululizo. Leo umezisoma, kesho ukazisoma, kesho kutwa ukazisoma, nyumba hii haipiti sheitani mwezi mzima. Sijui kinafahamika. Leo Muislamu ameacha haya yote, anatafuta mchanga baharini, anatafuta mbegu saba, anatafuta mishumaa, ameshapata hivyo huyu, anatafuta na mishumaa, anatafuta sijui na nini na marashi jabali, atengenezewe kinga. Kwa sababu gani? Hataki kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wakati Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wadhakirina Allaha kathiran, na wale wanaomtaja Allah kwa wingi wanaume, wadhakirat, na wale wanawake wanaomtaja Allah kwa wingi, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mwenyezi Mungu amewaandalia na kuahidi msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa mno. Kwa hiyo unaposoma hizi dua za kinga, kwanza una msamaha wa Allah tabaraka wa taala, pili utapata ulinzi wa Allah tabaraka wa taala, tatu utapokea malipo makubwa kutoka kwa Allah. Yote hii ni fadhaili kwa utukufu wa Islam. Wa shifaa'un lil abdani min al-asqam, Qur'ani ni tiba ya magonjwa ya mwili. Famata istahdarat al-abdu hadha al-maqsad, wakati ambapo Muislamu atahudhurisha makusudio haya, fa innahu yahsul lahu shifaa biidhnillah, itafika kwake ponyo kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Lazima awe na nia sahihi kwa Mola wake, lakini sio wale wa tumeambiwa tumpeleke afanywe kisomo kisha tumregeshe. Sisi Waislamu sisi Mijikenda, naam, anapelekwa mtu kwa ustadhi, kwa sheikh asomewe, lakini kusomewa kule ameagizwa na mganga, ameagizwa mpelekeni pahali au mwiteni mwalimu afanye kisomo, alafu nije mmalize kazi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Apelekwe kwanza akafanyiwe kisomo, akishamaliza aje pembeni amaliziwe tiba. Tena ameletwa alafu akapewa na sura maalum.
Mkifika mwambieni mwalimu amsome sura hii. Tunazungumza maneno ambayo tunakutana nayo, tunashangaa na jamii yetu hii ambayo dawa ya tauhidi imeenea na ukweli ushadhihiri, lakini bado tunaswali hali ya kuwa sisi tuna giza la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo analetwa mtu kwenye ofisi au sehemu ya kisomo, ama anaitwa mwalimu nyumbani, njoo mara moja. Ile mara moja ni kwamba akafanyiwe, asomewe Qur'ani kisha arejeshwe akamaliziwe. Hii ni miongoni mwa msiba. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, abaha linnas, amehalalisha kwa watu atadawa min al-amrad, kujifanyia tiba kwenye yale magonjwa ambayo kwamba yamewasibu, al-udhawiyya wa nafsiyya, ikiwa ni magonjwa ya viungo au ni magonjwa ya kinafsi. Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa ya kwamba Waislamu au watu wajitibu, lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu khalaqa al-insana dha'ifan, amemuumba kila mwanadamu akiwa ni dhaifu, ma indahu quwwa, hana nguvu zozote, dhaifu. Bihikmatihi, na amemfanya hivi Mwenyezi Mungu kwa hikima yake. Kwa nini Allah kamweka dhaifu? Kwa nini Allah alikuwa situumbe kwamba sisi tusigonjeke, tukae umri wetu wote mpaka malakul mauti aje azitoe roho zetu, tuingie kaburini bila magonjwa, kama vile malaika. Malaika hawagonjeki, sawa? Malaika hawali chakula, malaika hawanywi maji. Kwani Allah alikuwa anashindwa hata sisi kufanya hivyo, kwamba sasa hatuli, hatunywi wala hatugonjeki? Ndio sababu kule janna atakayefaulu kwa uwezo wa Allah na taufiki yake Allah tabaraka wa taala, hakuna magonjwa wala hakuna njaa peponi. Lakini hapa kwenye mgongo wa ardhi Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu dhaifan, akiwa dhaifu kabisa, bihikmatihi, kwa hikma yake, kathiran min al-afat, kisha akamwagia matatizo mbalimbali, hakumwacha bure. Allah ametuumba tuko ni dhaifu kwanza, kisha Allah akatujazia ulimwengu huu matatizo chungu mzima. Matatizo haya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un, hakika kila nafsi itaonja mauti, walakin kabla ifikiwe na kufa, kabla malakul mauti muda wake ufike, kabla siku hizi ziende kuisha, wanabelukum, tutakuonjeni. Allah sema tutakuletea mtihani bishar, tutakuletea mitihani ya matatizo kwanza. Hii ni sehemu ya kwanza. Allah anatanguliza kwamba hii dunia kabla mauti afike, tutaleta matatizo kwenu, ili Muislamu atakuwa alitambue ya kwamba Allah tabaraka wa taala ahadi yake kabla ya mauti ni matatizo kwetu, atuletee. Wanabelukum, kisha tukuonjeni kabla mfe watu, bisharrin, kwa matatizo, wal khairi, na tukuleteeni mengine ya khairi, uneemeke vizuri, uwe na afya njema, uwe na neema za riziki, uwe na kadha wa kadha. Fitna, anasema yote hii ni majaribio, yote hii ni fitna. Ikiwa na senti fitna, ikiwa na afya fitna, ikiwa na njaa fitna, kila kona. Wa ilaina turjaun, kisha kwetu mtarejea, muje sasa kila mmoja aulizwe bima amilu, yale waliotenda watu, yale ambayo kwamba watu wamechuma, Allah atakuja kuwauliza. Liyajzia alladhina, ili Mwenyezi Mungu awalipe wale ambao kwamba wametenda walioyatenda. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, kisha Allah awaandalie malipo wale watakaofanya mazuri. Kusudio la ardhi ni hiyo kwamba sisi tunaishi, Allah ametuwekea matatizo na hali yetu ni dhaifu, bihikmatihi, kwa sababu ya hikima yake. Hikima ya Allah anataka kuja kuwalipa wema waliofanya wema na kuja kuwalipa uovu waliofanya maovu. Walihadha subhana, kwa sababu hii sasa Allah annahu lam yad'a da'an illa wada'a ma'ahu shifa, hakuweka magonjwa wala matatizo isipokuwa kila tatizo Allah amewekea njia yake, kwamba sisi ni dhaifu, matatizo Allah ametumwagia, na matatizo hayo kila nukta ina tatuzi yake, ina jawabu lake. Farabita al-ashyaa bil asbabiha, akaegemeza kila majambo na sababu zake, ya kwamba sasa uchumi ukiharibika, sababu za kurekebisha uchumi ni kadhaa. Ikiwa afya imeharibika, sababu za kuirekebisha afya yako ni kadhaa. Farabita, Mwenyezi Mungu akafungamanisha al-ashyaa, kila jambo, biasbabiha, na sababu zake, rahmatan biibadi, na yote hii ni kwa sababu ya kuhurumia waja wake. Walamma kana tadawa fitratun insaniya, pale ilipokuwa sasa masala ya matibabu ni maumbile ya kibinadamu, kwamba mwanadamu daima anahitajia matibabu. Mwanadamu yeyote kila nukta yake anahitajia afya. Ilipokuwa umbile la mwanadamu ni hili, dhaharat suwarun mutanawwi'atun litadawa, anasema Sheikh, ikadhihiri sasa picha mbalimbali za matibabu. Kuna matibabu ya kisheria na kuna matibabu ya shirki, kuna matibabu ya kisunna na kuna matibabu ya khurafat wal bid'a. Sijui inafahamika hii. Walamma kana tadawa, pale ilipokuwa sasa tiba au kujitibu, fadratun insaniya, ni umbile la kibinadamu. Kila mwanadamu anahitajia matibabu, daima tunagonjeka. Dhaharat suwarun mutanawi'atun litadawa, ikadhihiri kwenye dunia sura mbalimbali za matibabu, kila mmoja ameshikilia upande wake. Waislamu wanatakiwa washikilie upande wa tiba Qur'an na Sunna. Ikiwa huko sasa matibabu mengine washikilie habari ya hospitalini, ikiwa wameshindikana warudi kwenye matibabu ya kiasili ambayo kwamba hayamshirikishi Allah tabaraka wa taala. Tumenasema a'ridu alayya ruqakum, enyi watu, hebu mleteeni ruqya zenu, mleteeni tiba zenu, mniambie zinakwenda vipi. La ba'sa birruqya, kwa sababu hakuna ubaya kwenye masala ya ruqya na tiba, ma lam yakun fihi shirk, lakini sharti pasiwe na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala ndani ya tiba hiyo. Tukazungumzia masaila haya katika wiki iliyotangulia, kwamba hakikisha kwamba Muislamu yale matibabu yanafanywa juu yako ama kwa mtu wako, hakuna kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, ya kwamba sasa hapa tunataka kuku mweusi na kuku mweupe, kuku hawa walete, alafu waje bandikwe juu ya kichwa chako. Jamaa asome maneno yake na Qur'ani kidogo, maneno yake Qur'ani kidogo, mpaka kuku yule aduae. Tena tunashangaa bana, kuku amebandikwa juu ya kichwa bana, akafanya kisomo mpaka fahamu hapo. Tujiulize, wapi Mtume alifundisha jambo hili? Sahaba nani aliyefanya jambo hili? Kuna wakugonjeka wao? Je, kuna pahali sahaba alifanya kisomo mpaka mbuzi ikafa? Je, kuna pahali Mtume alifanya dua mpaka kuku akafa juu ya kichwa cha mtu? Yote hii ni kwa sababu ya sheitani. Wamemkabidhi mnyama huyu sheitani, amemnywa damu akakwisha akakufa, kisha sisi tunaona ni matibabu. Ile ni kafara kwa sheitani, imetolewa ili atatue ile tatizo lilokuwepo, lakini sio Allah tabaraka wa taala aliyehalalisha jambo hili, ya kwamba sasa eti kuna misomo kinafanywa cha Qur'ani mpaka mbuzi inakufa yenyewe au kuku anakufa mwenyewe juu ya kichwa cha mtu. Yale maneno ambayo kwamba la nafahamu, ambayo yule bwana atataja si hatuyafahamu maana yake, miongoni mwayo yale maneno huwa ni majina ya majini, sijui tunaelewa, huwa ni majina ya mashaitani wa kijini anaowaita kwa namna yake, ndiposa kutawashwa na udi, mara mshumaa pale kando, mara marashi huku, anatayarisha kumuita jini. Yale maneno huwa ni mkataba amewekeana, ukitaja jina fulani na jina fulani mienda kule.
Yataja jina la kuku. Sasa akifika zawadi yake ni nini? Ulimweleza unachokitaka ni ule kuku ama ile mbuzi itakayokufa juu ya kichwa cha mtu. Ile ni kafara, anapewa ule jini ili asarende, asalimu amri, asikilize habari atakayopewa. Wa hadhi umur, na majambo haya hajakuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam, hajakuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo utukufu Islam ikadhihiri sasa, baada kwamba imetambulika mwanadamu ni kiumbe dhaifu na Mwenyezi Mungu amemwandalia matatizo kila kona, amemwekea magonjwa, amemwekea kufilisika biashara, amemwekea kufutwa kazi, amemwekea kukosana na bibi yake. Yote haya fitna, ni mitihani tu Allah analeta. Fadhaharat, ikadhihiri sasa suwarun mutanawwi'a litadawa, ikadhihiri picha mbalimbali, sura mbalimbali za matibabu. Muislamu akisawasawa achague ni sehemu gani atachukua tiba yake. Muislamu achague ni kwa nani atachukua matibabu yake. Baadhaha murghabun fihi, miongoni mwa matibabu haya yanavutia Waislamu kwamba wafanye. Wa baadhaha munha anhu, na baadhi ya matibabu yanayofanywa duniani yamekatazwa. Naam, tunaona ni tiba, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake ametukataza. Walahu suwarun wa anwa'un mukhtalifa, na matibabu haya yana sampuli mbalimbali, kila mmoja ana target zake. Akishaona kwamba watu wa area hii washazindukana hawa, nikiwawekea vibuyu vibuyu hapa atasema mimi ni mshirikina, nifanye nini? Anavaa kanzu na yeye anapiga pasi, havai tena vikaniki, havai tena mashuka mekundu na meupe, yeye pia anavaa kanzu. Kisha hataandika tena kwenye bango lake au kibao chake pale mganga, ataandika dokta. Shaandikiwa vile, ukifika kwanza utaanziwa na alam nashrah. Hiyo ndio sura kubwa ya waganga, alam nashrah. Kwanza utakuanzia na hii, akuzibe macho yako, alafu ndo arudi kwake. Jiulize ni Qurani gani inayosoma kisha hapo hapo piga na mbinja. Anasoma Qurani, wewe ukiona umezubana piga na mbinja. Ile mbinja ni kwa mridhisho la shetani, tulia bwana, tuna mtu hapa. Na huyu kidogo ni Muislamu anasoma Qurani, mara piga mbinja kidogo, mara soma haya, kisha maliza mara piga makofi. Masala kama haya ndiyo ambayo kwamba yako leo, na mlengwa ni yule aliyetamka la ilaha illa Allah. Fa inna alwajiba ala almuslimi, sasa ni wajibu ama uwajibu kwa Muislamu inda almasaibi, wakati wa misiba, wakati wa matatizo, wakati wa magonjwa, wakati wa kazi imefutwa, wakati wa biashara imeanguka, ni wajibu kwa Muislamu an yasbira, awe na subra kwanza, awe na nini? Na subra. Ameguswa mtu wako wa karibu na magonjwa, kwanza shika subra ili upate akili njema kufikiria utakwenda wapi. Umeshafutwa kazini kule, rudi nyumbani, swali rakaa mbili kwanza, uwe na subra, utafute njia nyingine mbadala. An yasbir, awe na subra Muislamu, wayahtasiba, kisha ahesabu kwamba kwa Allah tabaraka wa taala lahu ajrun adhim, ya kwamba ndani ya mtihani huu ana malipo makubwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema Mtume anasema lau ya'lamu nnas, lau watu wangelikuwa wanajua ma fi suqumi, zile thawabu na ajri wanazopata wakati wa magonjwa, wa jazaihi, na fadhaiko la maumivu, ahabba an yakuna saqiman, angependa mtu abakie kuwa mgonjwa, hata yalqa Allah azza wa jalla, mpaka akutane na Allah tabaraka wa taala. Na Mtume hapa, lau angelikuwa zile thawabu anaziona zinavyoingia wakati wa maradhi yake, wallahi hata singekuwa na babaiko. Kama ni kutafuta matibabu yatafuta akiwa na subra na jaza kisawasawa, na kama ametulizana basi atulizana akifahamu kwamba anapata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala kwa magonjwa aliyokuwa nayo. Wayahtasiba, kwa Muislamu awe na matarajio kwa Mwenyezi Mungu, Dhanni bi rabbih, kisha awe na dhana njema kwa Mola wake. Awe na nini? Dhana njema kwamba Mwenyezi Mungu amenipatia majaribu haya, ananifutia madhambi yangu. Allah amenipa majaribio haya, ananipandisha daraja ya wema wangu. Allah amenipa majaribio haya ili akanipatie janna siku ya Kiyama. Ayuhsina dhann bi rabbi, anatakiwa Muislamu awe na dhana njema kwa Allah tabaraka wa taala. Na kisha bwana, mimi kama kuswali na swali sana, kama ni kuomba nimeomba bwana, mpaka hapa nilipo nainua mikono. Ameshainua mikono kwa Mungu ni basi. Visoma hapo walimu wanapishana. Nani kakuambia kupishana kwa walimu ndio kuitika kwa dua? Nani kakuambia kupishana kwa walimu ndani kwenye mlango wako, anatoka huyu anaingia huyu anasoma, anatoka huyu anaingia huyu anasoma? Nani kakuambia kupishana kwa watu hawa ndio wewe kuondoka matatizo uliokuwa nayo? Mtume alayhi salatu wassalam ameomba na akaomba mpaka mwisho, mpaka mwisho. Mtume anasema mata nasrullah, nusra ya Mungu ni lini? Nusra ya Allah itakuja lini? Yeye mwenyewe na masahaba wake anamwambia inna nasrallahi qarib, sio kwamba tumeshijibu, nusra ya Mungu karibu. Huyo ni Muhammad alayhi salatu wassalam, khairu khalqillah, mbora wa viumbe vya nani? Vya Allah tabaraka wa taala. Anaambiwa nusra iko karibu, nusra iko karibu. Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Ayub alayhi salatu wassalam, tukizungumzia habari ya Ayub na magonjwa aliyokuwa nayo ni habari nzito. Wasabara ala dhalika 18 sinin, na akasubiri kwenye jambo hili la magonjwa miaka 18 mpaka akatolewa kwenye mji, kawekwa msituni peke yake. Ahali zake wakatoroka baki mmoja, familia yake wakatoroka baki watu wawili, mali yake ikaisha, watoto wake wakaisha. Wasabaru au wasabara, akasubiri. Nabii wa Allah tabaraka wa taala. Kwa utukufu wa Islam, anatakiwa Muislamu ayuhsina dhanni bi rabbi, awe na dhana njema kwa Allah tabaraka wa taala, wa yarghab fi thawabihi, kisha akimbilie kwenye thawabu za Allah tabaraka wa taala, wala yatasakhatu, wala asichukie lile lililomsibu, asiwe na hasira. Akishakuwa ametembelewa bwana, analia analalamika mpaka mwisho anakufuru. Wala yatasakhatu, wala asikasirike, wala yajzau, wala asilalamike. Bwana mmoja katika wema amepoteza nguvu ya kuona, amepoteza nguvu ya upande wake huu mzima na jicho haoni, lakini amekaa miaka 12 hata mke wake hajui kwamba mume wangu haoni. Sijui nieleweka kisa hiki nakipata ahadu salihin, mmoja kati ya watu wema amepoteza jicho lake halioni moja na upande huu, amebakia na saidi moja ndio anaona, miaka 12 na mke wake hajui kwamba mume wake haoni upande mwingine. Si tunaweza hivi? Sasa ikiwa mke wake hajui kwamba mume wangu jicho lake haoni, miaka 12 haoni, hajui. Je, watu wa kando? Ikiwa mke wake hajui kwamba mume wangu amepoteza nguvu ya jicho lake haoni, anatazama na jicho moja. Je, watu wa kando wanajua matatizo haya? Lakini sisi matatizo ya siku hii moja itajua dunia nzima kwamba sisi tuamka kuna chai asubuhi na lunch pia imepita haijapatikana, na jioni pia, na sia pia si uzito, si jambo gumu kuambiwa umrume wani huyu. Yaani anaona jepesi sana ile kwamba asubuhi mke wangu leo mambo si mazuri, asubuhi ikapita, na mchana pia mambo tusubirini kidogo ikapita, imefikia sasa jioni, sasa hivi utaitwa wewe ni mume gani? Sasa hivi mashekhe, ni kweli ama si kweli? Sio siku nzima, asubuhi tu na mchana zimepita, ahadi za senti zote zimebounce, Fuatia wewe ni mume wa nini? Ni mume gani? Kama ulikuwa uwezi majukumu kwa wale nini? Na umekaa naye miaka 20. Miaka 20 alafu anakuambia kama huwezi majukumu kwa nini ukaoa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hao ndio watu tuko nao, kama ni uongo semeni. Miaka 20 umemjengea nyumba ukamweka vizuri, watoto wake akasoma, alafu anakuambia maneno kama hayo. Anasahau ya kwamba nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam, Aisha anauliza Abu Huraira, miezi mitatu hamli kitu, miezi mitatu hamwaki moshi, moshi hautoka nyumba yenu ni Aisha na Mtume. Maladhi yuishukum, basi ni kitu gani mnakitumia nyie kuishi kama miezi mitatu hakuwaki moto ndani ya nyumba ya Mtume, hakuna jiko linalokoka sababu ya watu kuchemsha chai rangi hakuna, basi mnaishi vipi? Anashangaa sahaba. Mke wa Mtume anasema al-aswadani, tunaishi miezi mitatu sie na vitu viwili vyeusi, ay atamru wal ma, tunaishi tu kunywa maji na kula tende miezi mitatu. Ma shabia ala Muhammad min khubz sha'ir mundu qadima al-Madina hatta qubida. Anasema Aisha, haijawahi kushiba familia ya Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka siku ameondoka Maka kuingia Madina, mkate wa ngano slice mpaka akafa hivyo. Bimaana miaka 13 ndani ya Madina Mtume hajui kushiba na familia yake. Sisi na huyu ndiyo yule anayepita kwenye mlima Uhud, anaambiwa sema Muhammad, tugeuze dhahabu ikae yako hii. Nasema hapana, tungeulizwa sisi. Sasa hapa anaulizwa Mtume na Mwenyezi Mungu. Jibril, muulize Muhammad, wa mlima wa Uhud tugeuze dhahabu wake. Mtume anakataa. Sisi acha Mungu, acha malaika, sisi majini tu. Si ndio tunakuwa washirikina. Mtu amekwenda kuchukua kijini chake aibie biashara za watu, chuma ulete. Mwingine anakwenda huko ili aweke kidude ili biashara yake ndio watu wanunue sana. Mwingine anakwenda kuchukulia kijini kubwa akae nalo afanye kazi pale ambapo hastahiki. Hey, unampata mtu anafanya kazi serikalini, kumbe hata hiyo posti sio yake, kwa sababu tia mazingaombwe. Wangapi? Yaani unajua wazi kwamba hii ofisi anayefaa kwa mkubwa wetu hapa ni fulani kwa sababu ya taaluma yake, lakini kwa sababu kuna mmoja anatumia ulimwengu wa giza, yeye ndio yuko mbele, anaketia watu waliosoma kweli kweli. Sasa ikiwa sisi ulimwengu wa majini umetoka kwenye dini, Mtume anaulizwa na Allah, Muhammad sema tugeuze Uhud ikae dhahabu, umiliki hiyo? Anakataa biduni shurut. Je, sisi ambao tunavunja nazi kavu barabarani ili tutengeneze uchumi, yaani mtu ana aibu kati kati ya watu kwenye njia za mgawanyiko aje apige nazi alafu apande gari atoroke aende zake. Fuck shit, hiyo ni upuzi. Eti kisha ni Muislamu, ni Muislamu ambaye kanzu lake akuja akashuka katikati ya watu avunja nazi angia kwa gari aenda zake. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ayuha almuslimun, haya ni matatizo. Hizi ni balaa. Siku moja naona clip kwa YouTube, jamaa mmoja Tanzania sokoni, shekhe ametoka kwa gari lake kavunja nazi papo, kisha karudi huyo kaenda zake na kavaa kofia ya Kiislamu juu ya kichwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu wala yatasakhatu wala yajzau, asiwe na hasira kwenye matatizo yaliyomfika, wala asilalamike, afunge moyo wake, awe na dhana njema kwa Allah tabaraka wa taala. Bali ya'lam anna ma qaddarahu Allahu alayhi, bali Muislamu atakiwa ajue yale majambo ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria min almasaibi, katika matatizo, Kamaradhin, kama magonjwa, bal hatta shaukatun tuudhihi, bali hata mwiba unaomdunga ukamuudhi, hata mwiba unaomdunga ama hata jiwa analokungwa watukulimuhu, likampa maumivu na uchungu. Falillahi fi dhalika hikamun adhima, basi ajue Muislamu kwenye jambo hilo Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa. Ule mwiba uliokudunga ukasikia maumivu, naam, lile jiwa ambalo kwamba umekungwa ukasikia uchungu na yale magonjwa yaliyokufika, Mwenyezi Mungu ndani ya matatizo hayo ana hekima kubwa kukupa. Hekima zake ni nini? Takfiri sayiat. Kwanza Mwenyezi Mungu anakufutia makosa yako hayo yanakufika hayo, ukapiga jiwe mpaka ukucha ukataka kutoka, hiyo ni dhambi imefutwa. Unatembea unafukuza mfugo wako kama ni mbuzi kama ni nini, unachomwa na mwiba shambani mwako, ni dhambi zinafutwa hizo. Falillah hikamun adhim, Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa kwenye matatizo yetu yanatufika sisi. Wa ruf'atu darajat, kisha ni sababu ya kunyanyuliwa daraja, kupata fadhila kubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ziyadatul hasanat, na kuongezewa kwa mema, zile thawabu kuwa nyingi mno kwako. Wa annahu sababun fi dukhuli janna, na kwamba pia ni miongoni mwa sababu ya sisi kuingia wapi? Peponi. Watukufu wa Islam, ahamia al-istishfa bil Qur'an, umuhimu wa umma wa Kiislamu kujitibu kupita nini? Qur'an. Tuepuke masaili ya kuvunja nazi, tuepuke masaili yalete mshumaa mwekundu na mweupe na wa manjano, tuepuke masaili lete mbegu saba, tuepuke masaili lete kuku aje asomewa kujua kichwa mpaka afe hapo, ama achinjwe kisha achiliwa rukeruke mpaka kuangalia. Sasa unaambiwa ili tatizo la kuku, yaani ili matatizo yako yanatokana huku. Ukiangalia kuna kuangalia, angalia kwa nyumba ya mjomba wako, na unamuona. Sasa wewe kuku akashachinjwa kisha akaachiliwa karukaruka, wewe unafikiria ataangalia wapi? Popote anaweza kaangalia, ima huku ama huku ama popote ataangalia. Sasa atakuangalia huko huko kumetokea shida zako. Wallahu yaqbidu wa yabsut, Mwenyezi Mungu ndiye anayefungua neema. Allah ndiye anayefunga mambo, ukabanika kiuchumi, ukabanika kiafya, ukabanika kila kona, na kisha Allah akitaka mja wake anamfungulia majambo. Ndio kwenye Qur'ani anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ard, lao Mwenyezi Mungu angeliwafungulia waja wake riziki wangelifanya fasadi kwenye dunia. Walakin yunazzil biqadari ma yasha, lakini Mwenyezi Mungu anateremshia riziki kwa viwango atakavyo, ili waendelee kuswali, ili waendelee kufanya ibada. Ndio sababu riziki inakuja kwa mpango. Qur'an hata kwa Muislamu haikubali. Wewe jiulize, lao ungelikuwa saa hii unaweza kupanda ndege ukaenda South Africa, ukarudi ukaenda zako Malaysia, ukarudi ukaenda zako wapi, ungekaa ukaswali hapa, ukaleta adhkari hapa saa hii, ukawa usoma Qur'ani kidogo, ungefanya hayo. Na kuna simu pigiwa kutoka Malaysia saa hii, nyingine imeingia wiki ijayo, sijui inaenda wapi. Ah, usingekaa. Lakini Mwenyezi Mungu amekukatia njia hizi ili ukae usema astaghfirullah, ili ukae kumbe kuna salatu duha. Wewe duha inakupatia ndani ya bahari, duha inakupatia juu ya hewa. Matajiri hawana ibada, hiyo ndio kweli. Na ndio maana unatazama wafuasi wa manabii wengi ni watu aradhilu, watu dhaifu, watu dhaifu. Hao ndio wanakuwa wafuasi wa nini? Wa manabii, kwa sababu wana time nyingi kusikia mambo ya Mungu. Allah anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ard, lao Mwenyezi Mungu angeliwafungulia waja wake riziki wangefanya ufisadi kwenye nini? Kwenye ardhi. Walakin yunazzil biqadari ma yasha, lakini.
Mwenyezi Mungu anawateremshia kwa ziwango atakazo ili wawe na muda wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wawe na muda, awe na time ya kumtaja Allah jalla jalaluhu. Watukufu wa Islam, nikimalizia hilka hii ikiwa ni sehemu ya pili ya kuzungumzia umuhimu wa Waislamu waumini kujitibu kupitia Qur'an na kuepuka masaili kama yale ambayo tunataja kila wakati. Nikimalizia nukta hii ya pili, waj'al hadhihi alayat nasaba ainaik, unapokuwa umefikwa na matatizo, jalia aya hizi ambazo kwamba tumezisoma zinazohusia subra ziwe mbele ya macho yako. Jalia zile aya zinazohusia subra zipite kwenye macho yako, zitazame hivi kwamba Allah anataka mimi nisubiri katika matatizo haya, ili upate wakati wa kufikiria ni matibabu gani utafanya. Lakini sio tu kazini unapigiwa simu tayari, unapigiwa simu, salamu alaikum, salam. Sasa tushafika sisi wapi? Pale kwa mzee, hata hataji kwa mzee wetu na shilingi 800, kazi ishaanza. Kazi ishaanza kwa watazamiwa, mtoto ana nini, ameangushwa na nini? Wewe tuma tayari pesa za ramli, yeye ashatangulia. Hata hapo alipotangulia hajaziba kichwa, hajavasidiria, kashatoka tu. Wapigiwa simu. Hawa ndio watu tuko nao. Unapigiwa simu kashaenda. Mwingine amepatwa la kwa sababu ya upuzi. Mtoto ameangushwa na kifua cha pumu. Mtoto amezaliwa tatizo la nini? La asma. Wakati mwingine zinambana kweli kweli, anaanguka, pumzi anakosa. Badala ya kukimbiza hospitali na akapata sindano ili afungue mapafu, anampeleka anaendelea kumwagiwa maji baridi. Kwa washirikina, anamwagiwa, anakuwa ni mnyama hiyo, anamwagiwa maji, yote ni mnyama hiyo, pumu ni mnyama hiyo, una akili nzuri. Mtoto amekufa. Mume anakuja anauliza, alikuwa yuko wapi huyu? Ni hospitali nilipokuelekeza umpeleke, hapo ni kwingine, ni kwingine. Akaambiwa si mke wangu tena. Hao ndio rijali watakaa. Wewe unapigiwa simu mpeleke mtoto hospitali, wewe unampeleka kwa mganga, yeye ana asma, anakwenda kumwagiwa maji huko baridi. Hiyo ni nini sasa? Sasa kila kitu sisi kwetu ni majini. Mtu anapuma, ameangushwa na pumu, anapigwa ramli. Sasa hii pumu peleka hospitali huyu. Maadamu ishamwangusha akapata nini? Sindano. Sasa kifua ya asma inaamua ni majini. Mpaka akapigwa ramli atazame ni mnyama gani huyu? Ni mnyama adhuru. Mnyama adhuru nani? Hawa ndio watu wetu na jamii yetu. Tunakumbushana Waislamu ili tuzichunge imani zetu na tufahamu ya kwamba kwa Allah tabaraka wa taala hakuna matendo atakayokubaliwa yoyote bila imani sahihi. Tufanye kwa kufanya, tuseme kama swali, lakini kama tumekosa tauhidi hakuna dini. Basi huo ndio ukweli. Awe ni Mwarabu, awe ni Mdigo, awe ni Msomali, akikosa tauhidi hana dini. Hana dini. Haijalishi ni Mwarabu, haijalishi ni nani, kwa sababu hii imekuja kwa watu wote. Kila mmoja atazame Qur'an inamwambia nini, aangalie Uislamu wako unafundisha nini. Sio kwamba hata Waarabu pia sasa unachukua dalili za kutafuta akhira na Waarabu. Tumeachiwa kitabu cha Allah na hadithi za Mtume. Mtume asema, hakusema nakuachieni Waarabu, taraktu fikum thaqalain, nakuachieni vizito viwili, kitabu Allah, kitabu cha Allah, nakuachieni Waislamu na mafundisho yangu. Lakini Mtume hakusema mwisho wake kwamba mimi nakuachieni Waarabu. Allah ametuachia nini? Mtume atuachia nini? Qur'an na hadithi. Soma vitabu vya Mtume aliyofundisha hadithi, ujue Mtume anatuambia hii na hii, uishi namna hiyo. Lakini sote Waarabu wenyewe pia wakorofi. Hiyo sio dalili ya wewe kufaulu kwa Allah tabaraka wa taala. Kilichoachwa hapa duniani tukifuate sote ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ambacho hakina ndani yake kauli yoyote ya Mwarabu.
Zote ni kauli za Allah tabaraka wa taala. Kwa Muislamu leo anapoteza dini yake kwa sababu ya kuangalia Waarabu. Usiangalie Waarabu, tazama Qur'an inakwambia nini. Sijui inaeleweka hii. Kwa mtu anapoteza imani yake kwa sababu anaangalia watu, anavunja dini yake kwa sababu anaangalia jamii fulani. Mtume ametuachia hapa Qur'an na sunna zake peke yake, hizo tuzisikize, tuzisome, tufuate. Kwa hiyo waj'al hadhihi ayat nasaba ayat, jalia aya hizi tunazosoma kwenye mlango huu ziwe kwenye macho yako Muislamu, ili upate kuichunga imani yako na uzipate radhi za Allah tabaraka wa taala. Katika sehemu ya tatu ya umuhimu wa kujitibu kupitia Qur'an, tutakuja kuzungumzia aya amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su. Tutakuja kuzungumzia hii wiki ijayo insha Allah taala. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafaa al-ard. Hii ndio aya itakayokuja katika darasa inayofuatia. Allah tupe afya, atuongoze katika njia iliyonyooka na atuzidishie imani na kuilinda imani hiyo ili tuzikute radhi zake. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Insha Allah, ikiwa kuna swali lolote, dakika moja insha Allah, Muislamu anaweza kuuliza katika masaili haya ambayo kwamba tumezungumzia, na kama hakuna swali, kwa yule ambaye kwamba atakuwa na masaili ya matatizo, anaweza kumuona ndugu yake Abu Hasanat na atasaidika bi'amrillahi subhanahu wa ta'ala.